Asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya ndani ya studio hii leo, tukiwa tunazungumzia tatizo ama ugonjwa wa macho mekundu pamoja na matatizo ya konea. Ndani ya studio ninaye Daktari Frederick Korir pamoja na David Musyoka ambaye atatueleza mengi tu kuhusiana na vipi ilifikia mpaka akenda akapandikizwa konea ndani ya jicho lake. Awamu ya kwanza imekatika, daktari alikuwa amezungumza mengi tu kuhusiana na macho mekundu, lakini daktari, nikwambie hapa bado pana maswali mengi ya kuhusiana na macho mekundu. Kwa hivyo naomba tuyajibu tu kidogo ili tuwaondokee, ili tukija katika hii awamu nyingine tuwe tunaendelea vizuri. Kuna huu mwingine anasema, nimekuwa na shida ya jicho moja na dokta amesema kwamba layer katikati iko damaged. Hii yake iko ninio kidogo. Kuna huyu mwingine anasema yuko Mshomoroni, niliamka asubuhi nikapata jicho langu moja limefura na liko jekundu. Je, nahitaji kuchukua hatua gani nihakikishe kwamba jicho la pili haliathiriki?
Kama jicho moja limeathirika, unaweza kuzuia hilo lingine lisiathirike kwa vile kufanya tu vile vile tumesema, ujaribu usiguse ile jicho lingine. Wakati unaoga labda uhakikishe tu maji ambayo iko kwa hii jicho ingine isiende huku na usiguse hiyo jicho. So ni kazi ngumu, lakini anaweza kujaribu kuzuia. Kusema kweli, huu ugonjwa mara mingi huenda ikasababisha yote, hata
Okay. Hata ukikinga vipi nakuta tu kwa sababu yako karibu.
ndio.
Okay. Huyu mwingine anasema anaitwa Samuel, nilikuwa na huo ugonjwa na sikutumia dawa yoyote lakini ikaisha, akiwa Narok. Nafikiri hapa atakuwa anathibitisha. Aha. Huyu mwingine anasema niko na mtoto macho yake ni red, it's 1 year now. Nikimpeleka hosi naambiwa ni allergy, napewa madawa na mweka. Baada ya muda kidogo inajirudia tena. Je, nauliza inaweza kuwa hii ni red eye ama ni tatizo gani?
Red eye huwa inachukua kama wiki moja, wiki mbili inaisha. Lakini hii ambayo vile amesema ni ya mwaka mzima, hiyo ni allergy. Allergy ni macho kuwa mwili ni kama ina react kwa ile vitu ambazo ziko kwa hewa. Na mara mingi tunaiona kwa watoto. Huwa na anapokuwa mkubwa itaenda ikipungua, lakini kwa sasa ni muhimu sana aendelee kuonekana hospitali. Ikikuwa mbaya zaidi anaenda hospitali anatibiwa, asichoke, na pia asitumie madawa, aende kwa pharmacy apatiwe tu dawa hivyo. Ni muhimu sana aone daktari wa macho ili aweze kumtibu na dawa ile ambayo inafaa.
Sasa hii allergy huwa inasababishwa na nini haswa mpaka inakuja inafanya macho yana react?
Allergy, sijui kama kuna jina yoyote ya Kiswahili ya allergy, lakini kuna watu ambayo uzio.
Ni uzio, inaitwa uzio.
Kuna watu ambayo kitu foreign ama kitu ambayo si ya mwili yake kikuja kwake, kuna vile mwili huwa inajikinga. So kuna wale ambayo mwili itajikinga kidogo kwa zile vitu ambazo anakutana nayo mara kwa mara, ambazo kama vitu ambazo ziko kwa hewa utakutana nayo mara kwa mara. Kwa hivyo mwili inahitajika isijikinge kila wakati na vitu kama ambazo ziko kwa hewa kwa sababu halimdhuru. So kuna wale ambao wana react sana, mwili inafura, na kwa macho kuna vitu kama vumbi, kuna uchafu, saa ingine kuna hizi manyoya ya wanyama, labda kuna vitu ambazo ziko kunatoka kwa maua. So zikiingia kwa macho zinafanya macho inakuwa mekundu, saa ingine hata unaona inabadilika inakuwa brown. So hiyo ni allergy na iko mara mingi watu wengi wako nayo, lakini inatibiwa, inapokuwa mkubwa inapungua.
Okay. Apollo anauliza, je, ugonjwa huu ukishanishika mara ya kwanza utaweza kunishika tena ama inamaanisha kwamba nitakuwa nimepata immunity siwezi kushikwa tena?
Kusema kweli kwa sasa tumeulizana hiyo swali kwa madaktari kama tumeona watu wameshikwa mara ya pili. Na wachache ndio wameshikwa mara ya pili. Kwa hivyo kuna uwezekano ndio. Mimi sijaona mwenye ameshikwa mara mbili, lakini wenzangu wameona. So ningesema
Kwa hivyo ukishashikwa ujue kuna uwezekano ukashikwa tena, usiseme mimi nishashikwa basi sishikwi tena.
muhimu bado ujikinge.
Sawa sawa. Haya, naona kwa sasa tuweke pembeni kidogo masuala ya macho mekundu, tuingie katika swala hili la konea. Mwanzo daktari, tungependa kujua, tueleze kidogo tu kuhusiana na jicho la binadamu, umbo lake liko vipi, na kila kiungo, kila sehemu ndani ya jicho huwa lina umuhimu gani katika kumsaidia mtu kuona na katika maisha yake ya kila siku ukitumia hilo jicho ambalo umekuja nalo leo.
So jicho ni kama kamera, wacha tuseme hivyo. Na kamera huwa iko na hizi vioo ambayo inasaidia mwangaza iweze kufika sehemu inatarajiwa ndio uweze kuona picha vizuri.
Sasa jicho liko na vioo mbili. Moja ni kubwa ambalo liko nje na mara mingi huwa hatuwezi kuliona. Na leo nimekuja na hii model ambayo kidogo inaweza kutusaidia. So hii ni jicho ya binadamu ambayo kidogo imekatwa katikati ndio uweze kuona ndani vile iko. So kuna vioo mbili, moja inaitwa cornea ambayo ni hii hapa. Huwa iko ni kama glasi, na mara mingi ukiona mtu utaona kitu nyeusi, lakini hiyo kitu nyeusi iko imejificha nyuma ya hii glass, ni kama dirisha. So hii ndio inaitwa cornea, hii ndio lens kubwa sana ya jicho, ndio inafanya kazi kubwa. Kule nyuma ya macho kuna lens nyingine hili hapa. Hii ndio kawaida ukisikia mtu akisema lens kwa jicho anamaanisha. So jicho lina lens mbili. Na hii mara mingi ndio utasikia mtu unapozeeka inakuwa nyeupe na ina form ile ugonjwa inaitwa utandu ama cataract kwa kimombo. So hii ndio inasababisha cataract. Na hizi mbili ndio zinasaidiana kupeleka mwangaza huku nyuma ya macho, sehemu inaitwa retina. Retina ni kama film ile ya kamera. Sasa inaposhika mwangaza inasafirisha na huu mshipa wa inaitwa nerve, mshipa ambayo sasa unapeleka kwa ubongo ndio uweze kuona. So kwa ufupi, jicho ni kama kamera, kazi yake ni kushika hilo picha na kuweza kuisafirisha kwa ubongo ndio uweze kuona. Na dirisha ya kwanza ni hii cornea ambayo iko clear ndio uweze kuona vizuri. So kwa ufupi cornea ndio kioo ya kwanza. Sijui kama imeeleweka kidogo kuhusu jicho vile inafanya.
Nadhani imeeleweka, kumaanisha tukiwa tunaangalia jicho la binadamu vile lilivyo. Hii hapa unasema kuna hicho kioo lakini hakionekani, lakini hilo ndio kama imeziba lile jicho.
Ndio. Ndio.
Okay, sawa sawa. Sasa hiyo konea inafika kiwango gani mpaka inapata matatizo, ama ni vitu gani ambavyo vinaathiri konea mpaka vikafanya haiwezi kufanya kazi yake vizuri?
Matatizo ya konea huwa unaweza kuzaliwa nayo. Kwa hivyo unaweza kuzaliwa kama hiyo konea badala ya kukua kama kioo, kama safi ambayo unaweza mwangaza yaweza kupita, inaweza kuwa na moshi moshi ambayo inakuwa na kizuizi ambayo inafanya mwangaza isipite. Sasa unaweza kuzaliwa na hiyo shida. Wakati mwingine unaweza umia wakati unapokuwa kitu ikugonge jicho, labda ikukate. Sasa hiyo konea ikishaumia huwa haiwezi kupona ikaendelea kukua safi. Mara nyingine unaweza pata kidonda cha jicho. So hiyo kidonda ikishaingia kwa jicho pale, inapopona inawacha kovu. Sasa kovu ama scar inazuia mwangaza kuona kule nyuma ya macho. So hiyo ndio ugonjwa mingi. Alafu kuna ugonjwa ambazo mara mingi huwa kwa familia tu. Unaweza kupata familia moja kuna konea zao huwa na wanapokuwa konea zao zinaanza kupata moshi moshi hivyo tu bila kuelewa. Kuna ugonjwa ingine ambayo konea yenyewe inaanza kukosa ile kawaida konea ni kama ukichukua mpira ukikate utaona kuwa konea iko na shape ambayo iko nzuri namna hii. Lakini kuna watu wanapata ugonjwa ambayo konea yenyewe inaanza kuyeyuka ama inaanza kukua thinning kwa kimombo, na inakuwa pointed. Sasa hiyo inafanya konea ama hiyo lens isifanye kazi yake vizuri, na ile mwangaza ambayo inafika kule nyuma ya retina inakuwa iko na mwangaza kombo kombo ambayo inazuia mtu usiweze kuona vizuri. Hii ugonjwa inaitwa keratoconus. Na hiyo ndio ugonjwa ambao watu wengi sana wanatatizika sana. Mara mingi hiyo keratoconus ama hii cornea kuyeyuka ama kwa hivyo inaweza kutokana na allergy ile ambayo tumegusia kidogo. So allergy kidogo ikiwa kwa jicho utapata mtoto anasugua macho kila wakati. Na hiyo kusugua macho inafanya kama kufinya ile mpira ya jicho, inaanza kupoteza ile shape yake. Sasa hiyo ndio ugonjwa ambayo inaharibu hiyo lens, ambayo ndio sasa wakati mwingine inahitaji matibabu zaidi ya miwani kwa ufupi. So hayo ndio shida ambayo inaweza tokea kwa konea.
Sasa wakati konea inapoathirika, tatizo lake kuu inasababisha kwenye jicho ni nini, ama mtu atapata tatizo gani kuu wakati konea yake itakuwa imeathirika?
Kwa ufupi, mwangaza haifiki kule nyuma ya macho, hauwezi kuona vizuri.
Na itategemea ile kiwango ambayo konea imeathirika. So unaweza kukosa kuona kabisa, ama unaweza kuona vitu ambayo hayako vizuri. Unaweza kuona vitu kama ziko kombo kombo, unaweza kutatizika kusoma, kuona vitu ama vitu vidogo vidogo. So pole pole inaendelea ikikuwa mbaya kulingana na vile imeathirika.
Sawa sawa. David, naja kwako sasa. Usione kwamba nimekutupa, hapana. Hivi sasa ndio wakati mwafaka kuzungumza nawe. Daktari ametueleza kwamba kuna vitu vingi ama hali nyingi ambazo zinaathiri konea. Wewe ni mwathiriwa ambayo ulisababishwa kupandikizwa konea. Nataka unieleze pengine ilikuwaje kuwaje? Manake aliotueleza daktari pale ni mengi. Wewe konea yako iliathirika vipi? Ilitokana na nini? Na ilikuwa wakati gani? Ukiwa na umri gani pengine?
Shukran. Nakumbuka nikiwa mtoto mdogo, nikiwa shule ya chekechea, nilikuwa na shida ya macho. Nilikuwa na macho ya kuwa mekundu, najikuna macho sana. Nikienda hospitali naambiwa ni allergy. Kwa hivyo napatiwa dawa, narudi nyumbani. Baada ya siku kidogo shida ile tena inarudi, naendelea kujikuna macho. Kwa sasa hivi nimekuja kugundua ya kwamba niko na keratoconus, ile ambayo daktari amesema, na nadhani ilianzia huko nikiwa mtoto mdogo, ilianzia utotoni.
Hiyo ambayo daktari amesema.
Na nakumbuka pia nilipofika miaka 13 14 hapo nikaanza kuacha kuona vizuri, nikaenda hospitali wakanipatia miwani. Na hizo miwani nilikuwa nabadilisha baada ya karibu miezi 3, miezi 4.
Wasema ulikuwa huoni vizuri, ulikuwa unaona nini ama kipi ambacho ulikuwa hukioni vizuri?
Ilikuwa vision yangu iko kombo au it's not clear, blurred vision. Na nikapatiwa miwani nabadilisha baada ya miezi 4 3. Kila wakati nikirudi hospitali naambiwa hizi zimeisha nguvu, wacha tuongeze nguvu zaidi. Ikafika mahali miwani ikaacha kunisaidia pia. Na juu sasa miwani ilikuwa ile power ya lenses haiwezi wekwa kwa miwani juu lens ni kubwa sana. Nikaanza kutumia contact lenses. Contact lenses pia zikakuwa hazinisaidii sana. Na nakumbuka baada ya kumaliza chuo kikuu, nikikaribia kufanya mtihani wangu wa kuhitimu kama wakili, ile inajulikana kama bar exam, nilikuwa karibu nimeacha kuona kabisa. Ndo nikaenda siku moja hospitali, daktari mmoja akaniuliza, unajua shida yako ni gani ya macho? Nikamwambia sijui. Akaniambia inaweza kuwa uko na huo ugonjwa ambao unaitwa keratoconus. Na akanituma kwa daktari mwingine nifanyiwe tests. Na hapo ndipo nilipobaini ya kwamba nilikuwa na ugonjwa huu. Ndio nikaambiwa uko na huu ugonjwa
Umeishi nao miaka mingapi?
tangu nizaliwe.
Miaka mingi sana.
Tangu nizaliwe. Sasa hivi niko na miaka 28 tangu nizaliwe, lakini sasa nimekuja kujua ugonjwa huo baada nimeshafika miaka 20. Ndio nilijua ugonjwa ambao nilikuwa nao.
Sawa sawa, kabla uendelee na historia yako daktari, anatueleza kwamba David alikuwa ameanza hizo dalili za kujikuna macho, kusikia mwasho. Ni kama huu mzazi mwingine ambaye alipokuwa anasema kwamba mtoto wake sasa ni mwaka, macho ni mekundu, yanajikuna nini na nini. Kuna vipi mtu anaweza kukabiliana na hii hali mapema? Ipo namna ya kurekebisha hii hali mapema, ama mtu akiwa amepata keratoconus aweze kuirekebisha mapema kabla baadaye ilete madhara?
Hilo ni swali mzuri kabisa, kwa sababu vile tumeona ile allergy na kusugua macho ndio kitu ya kwanza ambayo inasababisha hii ugonjwa kuendelea kuwa mbaya zaidi. So kitu ya kwanza ni kuhakikisha kuwa unatibiwa hospitali na kutibu hiyo shida ya allergy. Ukitibiwa allergy, ile hamu ya kutaka kujikuna inapungua. Sasa utapata hausugui jicho mara kwa mara. Na pia unafundisha mtoto wakati anasikia ile hali ya kujikuna kidogo ajaribu kidogo asisugue macho. Alafu ile kitu kingine unaweza kufanya ni kufanya ile kitu inaitwa cold compress ama kutumia maji barafu kwa kitambaa. Badala ya kujikuna unaweza kutumia hiyo kitambaa unaekelea juu ya jicho kidogo, itasaidia. So hiyo ni njia moja. Alafu pia unapoendelea kuonekana hospitali, kuna picha ama vipimo ambazo huwa tunafanya kuangalia hii keratoconus iko kiwango gani. Kwa Kwa sababu siku hizi kuna matibabu ya kuweza kusaidia cornea isiharibike zaidi. Na huwa tunafanyia matibabu, ni procedure fupi sana ambayo inafanywa, cornea yako inakuwa ngumu, ni kama kufanya ile hardening ya cornea. Tukifanya hivyo ni matibabu inaitwa cross-linking. Ile kufanya zile mishipa ambayo iko kwa cornea ishikane kama vile mkeka imeshikana kabisa, ndio isiweze kuachana. So hiyo matibabu ndio huwa tunafanya siku hizi na iko mahospitali nyingi. Sasa hivyo ndio tunaweza kuzuia kwa sasa. Kwa maybe miaka 10 iliyopita hiyo matibabu haikuwa, na labda hivyo ndio David labda hakupata matibabu.
Sasa kutokana na kazi yako unaoifanya kila siku katika hospitali pale, takwimu zikoje za wazazi ambao wanakuja na watoto ambao wameanza kuonyesha dalili za ugonjwa wa keratoconus ambao unasababisha kuharibika kwa konea?
Vile nilisema kwanza, kabla hii macho mekundu kukuja, ile tatizo kubwa ya macho mekundu ambayo sisi huwa tunaona mara kwa mara ni hii allergy. Na wagonjwa wa allergy ndio mara mingi huwa unawapata wako na hii ugonjwa. Si wengi sana, inategemea na sehemu ya Kenya ambayo uko. Kule pwani ambayo unafanya kazi si wengi sana, lakini ukienda sehemu kama hapa Nairobi, uende Highlands mahali kuna pollen nyingi ama allergy ni nyingi, utapata kuwa kweli wagonjwa ni wengi sana ambao wako na hii ugonjwa. Sina kabisa ile scientific number ni wangapi, lakini generally hiyo ndio vile wako wengi.
Okay. David, turudi kwako. Baada ya kufanyiwa huo uchunguzi ukajulikana tatizo lako ni hili, ni step gani ambayo ilifuata baadaye?
Sasa after nimeambiwa ugonjwa ambao nilikuwa nao, nikaambiwa sasa ugonjwa umefika mwisho. Miwani haiwezi kusaidia, matibabu ambayo daktari amesema ya cross-linking pia haiwezi kusaidia. Kenye unahitaji sasa ni surgery, kupandikizwa. Na hiyo ilikuwa mwaka wa 2019. Nikazunguka mahospitali kadhaa hapa Nairobi nikitafuta hospitali ambayo naweza fanyiwa hiyo surgery. Shida ikakuwa ni hakukuwa na hizo cornea ambazo unaweza fanyiwa surgery.
Konea hizo zinatoka wapi? Ni artificial daktari ama ni za watu, ni za kikweli kweli hizo ambazo mnapandikiza nazo mtu mwingine?
Ndio, sasa hizi konia ambayo tunabandika mtu ambaye konia yake imeharibika huwa inatoka kwa binadamu mwingine.
Aha.
Ndio, kwa sasa konia nyingi sana zinatoka ng'ambo. Ambao kule ng'ambo kidogo wameendelea, watu wameelimika kuhusu kuwa kuna viungo ambazo unaweza kusaidia mtu baada wewe kufa. Sasa hizo viungo kuna sehemu zinaitwa eye banks ambazo huwa zinachukua hizo viungo, zinaangalia kama ziko hali nzuri, kisha wanaziweka. Wakipata wagonjwa ambao wanahitaji zinatumwa, zinatumiwa. Sasa hizo banks ndio huwa kidogo tunawaomba watusaidie na zingine.
Nyinyi hamna katika hospitali yenu?
Hapa Kenya ndio kuna eye bank moja, lakini tatizo kubwa ni kuwa sisi hatujui, kusema kweli hatujaelimisha umma kuwa unaweza kupatiana konia yako unapokufa. Ndio maana tuko hapa pia ndio tuweze kuongea haya maneno ndio tujue.
Ebu rudia tena daktari, kwamba mtu anaweza kupatiana konea yake atakapokufa na itachukuliwa namna gani?
Ndio. Kuna taratibu ambazo tunafuatilia wakati tunajua tunahitaji kujua mtu kwa ufupi, mtu anapokufa anaeleza hospitali kuwa huyu mtu amekufa na alikuwa amesema anataka kusaidia mtu mwingine na konea yake anapokufa. Hospitali wanapigiwa simu, wanakuja, wanachukua hiyo kona, kuna vile wanaitoa utaratibu vizuri, kisha kuna vile tunaiweka, kuna vipimo tunafanya kuhakikisha kuwa huyu mgonjwa hakuwa na ugonjwa yoyote ambaye anaweza kuambukiza yule ambaye atapatiwa hili konea. Kisha inawekwa, alafu operesheni inafanywa. Kutoka wakati tunachukua konia mpaka wakati tunafanya operesheni ni kama wiki 2 hivi, kwa ufupi. So
Na pengine kuna uwezekano wa konea ya mtu ikakataa kuingia kwa mtu mwingine, maana tunajua kama kuna viungo vingine, tuseme mfano figo, mtu anaweza kupachikwa figo ya mtu mwingine lakini isiingiliane na mwili wake. Hii konea huwa ni moja kwa moja kwamba nikitoa yangu inaweza kumsaidia mtu mwingine, ama ni vigezo gani ambavyo huwa vinaangaliwa kabla ya kupachika mtu konea?
Cornea ni sio kama viungo vingine. Cornea Mungu vile aliumba hata sisi hatuielewi, halina mishipa ya damu. Mishipa ya damu na damu ndio huwa inafanya hiyo cornea kureject. Sasa kwa ufupi, cornea ya binadamu yoyote inaweza kiingia kwa binadamu yoyote mwingine. Kwa hivyo huwa hatufanyi hizi test nyingi kama tissue typing ambayo inafanywa kwa figo, ambayo unaambiwa ulete mtu ambayo ni wa familia kwa sababu mmekaribiana, mwili yako itaona kama ni ile sehemu yake. Lakini cornea uzuri, unaweza kutumia cornea ya mtu mwingine kwa mtu mwingine, halina tatizo lolote.
Na haiangalii ukubwa wa jicho, maanake wengine macho yao makubwa, wengine macho yao ni madogo.
Hatuangalii sana sana.
Ama kuna vile ambavyo mnaikata mpaka ina...
Ndio.
Utatueleza hiyo operation mnaifanya namna gani? Natamani ingekuwa kuna mahali tunaona vile mnavyoifanya. Nirudi kwako David. Ulipoambiwa kwamba sasa ni kwenda kufanya kupandikizwa konea nyingine, ulijihisi vipi? Na baada ya kutafuta kuona kwamba hakuna mahali ambako ulikuwa uweze kuipata ile konea, ulikwenda wapi mpaka ukapata usaidizi?
After nimeambiwa ya kwamba nahitaji kufanyiwa hiyo surgery, nilichukulia tu sawa juu nadhani hiyo wakati nilikuwa desperate, macho yangu yako karibu kuacha kuona, nahitaji kumaliza shule. Nikazunguka mahospitali mingi nikitafuta pale ambapo nitapata hiyo cornea nifanyiwe hiyo surgery. Na hiyo ilikuwa mwaka wa 2019. Na naweza kuambia Bi Hamadi, kuna mahospitali ambazo bado niko kwa waiting list kutoka 2019 hadi wa leo, mpaka wa leo.
Mpaka leo.
Sasa after 2019 tukaingia 2020, kukakuwa na ile pandemic ya corona, kila kitu kikasimama, nikaendelea kutafuta mahospitali hadi ilipofika mwaka wa 2022 ndio mtu akaniambia kuna daktari kule Mombasa anadhani anaweza nisaidia. Ndio nikaweza kusafiri hadi Mombasa, nikapatana na Dr. Korir, nikafanya upasuaji, nikafanyiwa pandikizo la hiyo konea macho moja. Sasa bado naendelea kupona nikingoja kufanya jicho la pili.
Daktari, ulipomwona David mara ya kwanza, jicho lake lilikuwa liko vipi? Lilikuwa limefika kiwango gani? Na ulipomwona uliona kuna matumaini ya yeye kupata matibabu ama ilikuwa hali iko namna gani?
Vile nilimwona David wakati huo, alipokuwa akisoma alikuwa anaweka kitabu karibu sana wakati huo ndio aweze kusoma. Na yeye akinieleza ni wakili, sasa nikastuka sana vile anatatizika. Vile alikuwa ameelezewa, ndio konia lake lilikuwa limekuwa thin sana, imeyeyuka, inahitaji, hakuna njia nyingine isipokuwa kuweka konia nyingine. So hiyo ndio hali ambayo tulimpata naye. Ndio.
Na hatua ya kwanza kabla ya kufanya kupandikiza konea nyingine, huwa mnaanza vipimo gani? Umetuambia ni tofauti kidogo na viungo vingine vya mwili.
Ndio.
Sasa hapa hebu tueleze taratibu. Huyu ni mgonjwa anahisi kwamba konea yake ina matatizo. Kitu cha kwanza ambacho mnamshauri yule mtu kabla kumpeleka katika chumba cha upasuaji hadi atoke katika chumba cha upasuaji, iwa inakuwaje?
Kwa wale wagonjwa ambao wako na allergy, tunajaribu kabisa tuhakikishe kuwa allergy imetulia, kwa sababu hakuna haja ya kuweka konia nyingine alafu bado allergy bado iko na bado anasugua jicho. So hiyo ni kitu ya kwanza tunaangalia. Kuna vile tunaangalia konea vile iko. Saa ingine unaangalia kama kuna mishipa ya damu mengi. Tunahakikisha kuwa yeye tukimweka konea halita chances ya yeye kureject hakuna. Kutoka hapo huwa tunampatia tarehe ya operesheni. Kisha tunaagiza hiyo tishu kutoka ng'ambo, kisha tunangojea ikuje ikuingie Kenya, tunangojea ipitie serikali, waiangalie waseme iko sawa, clearance ya port. Kutoka hapo ndio sasa tunafanya operesheni ya mgonjwa. Ile konea ambayo ni gonjwa, huwa kuna vile tunaitoa, ni kama kubadilisha tairi ya gari kwa ufupi. Kuna vile tunaitoa polepole, alafu tunapima ile lingine, kisha tunatumia uzi ndogo kabisa kujaribu kuliweka hapo lishikilie.
Mwashona kwenye jicho.
Ndio, kwa ufupi tunashona.
We? Alafu
Kutoka hapo tukimaliza operesheni, na hiyo operesheni huwa tunafanya kama kutolewa meno, unadungwa sindano kidogo ya ganzi hapa chini na juu. So jicho
mtu halali kabisa anaona vile mnavyofanya.
kama ni mtu mzima hakuna haja ya kulala. Kama labda tu kama ni mtoto ndio tunamlalisha kabisa. Ndio. Tunapomaliza tunafunika hilo jicho na bandage, tunaenda zako nyumbani, sio lazima ulaze hospitali. Kisha kesho yake unakuja, hilo bandage tunalitoa, kusafisha jicho na kukuanzishia dawa za tone za macho. So hiyo ndio step ya kwanza. So hiyo ni operesheni, lakini ile kufuatilia sasa ndio inafuata, sababu lazima tuendelee kuangalia kuwa cornea imetulia vizuri, zile uzi ambazo tumeweka halikutatizi, zimekaa vizuri, kwa sababu saa ingine jicho inapopona inakuwa na tatizo hapo na pale, lakini over time tunaimonitor, kisha mgonjwa anapona.
Daktari, hiyo inaonekana ni kama ni shughuli ambayo ina gharama kubwa.
Kusema kweli ina gharama kubwa, lakini ningesema hivi, gharama kubwa inatokana na ile kutafuta ile cornea. Zaidi ya 2/3, thuluthi mbili ya bei ni kutoa hiyo cornea kutoka ng'ambo mpaka hapa, kwa sababu lazima hiyo cornea iingie ndege, lazima ile pesa tumelipa imetoshana na imelipa ile sehemu ya iBank, kwa sababu wako na stima, wako na watu wa kulipa mishahara, na mishahara za kule juu ni ng'ambo. Sasa bei ya cornea kuweza kuitoa kule ng'ambo ifike hapa kwetu, tumalizane na clearance kule airport mpaka ifikie mgonjwa, bei iko juu sana. Kwa hivyo kwa ufupi tunaweza kusema gharama ya transplant hapa Kenya ya chini ni maybe 200,000, okay, tuseme 200,000 nusu mpaka nusu milioni.
Lakini ni kitu ambacho worth it, kwamba ukifanyiwa utakuwa uko sawa, ama huwa ni kubahatisha
Inabadilisha kama ni, inategemea na ugonjwa, lakini keratoconus huwa hatuibatishi, iko inasaidia sana ndio.
moja kwa moja? Okay, sawa sawa. Nitarudi kwako daktari, kuna mengi tunataka kujua, manake matatizo ya macho ni mengi. Kuna watu ni watu wazima, pengine mtu anatutizama anajiuliza, we mimi naweza kufanyiwa? Kuna umri fulani ambao pengine mtu akiwa amefika, hata kama kone yake imeharibika hawezi kufanyiwa. Hayo yote utayajibu baada ya muda usiokuwa mrefu. Kisha na wewe David pia utatueleza baada ya kufanyiwa upasuaji hadi sasa hali iko vipi, na ungemshauri vipi yule ambaye amepatwa na tatizo kama lako. Mtazamaji, hayo yote ni baada ya muda usiokuwa mrefu. Kwa sasa tunapumzika kidogo tu, lakini usende mbali, tunarejea. Iwapo una swali lolote, nambari zetu za arafa ni 22422. Sema nasi, uliza swali, daktari atakujibu ili uweze kunufaika na mada ya leo.